Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kisha mzee alikuwa ananifasiria wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannati, wabashirie, wape habari ya furaha wale ambao wameamini wa amilu salihati, na wakafanya mambo mema, anna lahum jannati, kwamba wana mabustani. Sasa mtoto mdogo ukimwambia habari ya bustani, unajua watoto wanapenda kutoka, au watoto wenu hawapendi kutoka? Wanapenda kutoka kuona mabustani, magarden yale, mazuu, kwenda kuona simba, punda, milia, tembo. Allah Allah Allah. Sasa hapo mzee mimi alikuwa ananipambia hapo, nakaa natoa macho namna hii. Na zamani nilikuwa na macho makubwa, basi nakaa natulia hivi mpaka naiona ile bustani ya huko. Anna lahum jannati afadha tajri min tahtiha al-anhar, upita humo chini yake mito. Sasa bustani mito inapita. Waambieni watoto wenu hayo. Tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamara, matunda sasa hayo. Umeona matunda? Kila watakachopewa humo katika riziki upande wa matunda, min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, watasema kumwambia Mungu, mbona matunda haya jana tulipewa? Kumbe wa utubiha, wanapewa yaliyofanana tu, sio yale ya jana. Yani leo wanapewa chungwa na kesho wanapewa. Sasa akipewa la jana, bwana Mungu wewe, ili chungwa jana mimi si nimekula. Ambia onja basi uone ladha yake, very parallel, no kurudi nyuma. Yani kama leo utamu, kesho utamu zaidi. Hebu mhadithie maneno hayo mtoto wako, alafu awe mteja. Hawezi kuwa mteja. Kaa friendly tu. Lakini leo mnawapa watoto wenu simu, wanawafungulia katuni. Na wallahi sasa hivi Mayahudi hizo katuni walizozitia humo kwenye simu, ima inatisha hata mtu mzima hawezi kutizama, au inamuita yule mtoto katika mahala fulani. Na unaona kabisa watoto sasa hivi ukimwambia nyamaza, nyamazi. Ukimwambia kunywa uji hataki, ili anyamaze mpe simu, alafu mwekee nini katuni zenyewe bwana, we hata uelewi, lakini mwenyewe mpaka analala.
Subhanallah.
Mpeni mtoto wenu kitabu hiki. Tena wewe unakaa mbele yake ndio unaeleza aya kama hiyo, Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa. Mungu amekupa fasaha wewe, jikaze ueleze mpaka yule mtoto awe analitamani ili tunda ambalo jana ni chungwa na leo ni chungwa, lakini sio kama la jana. Semeni inshallah. Kwanza watoto wenyewe mnakaa nao? Mnakaa nao wapi? Watoto wanaondoka alfajiri na mibegi mizito. Mimi naona watoto wangu akitoka kule ana begi hilo kama gunia la mchele, analitwisha, anakwenda asubuhi na school basi, anakaa huko, anarudi saa 3 usiku. Huyu hata ukimwambia kulama ruziku minha min thamarati rizqa, kila walichopewa huko katika matunda, atakwambia lete ugali bwana wewe, habari ya matunda mimi sijakula mchana kutwa, matunda sasa hizi hapa. Mmoja katika watoto wangu aliwahi kumwambia mama yake, bwana wewe mama ujielewi bwana wewe mlete bwana ujielewi. Akaniambia huyu ananiambia sijielewi. Nikamwambia ujielewi kweli? Kesha choka huyo. Wallahi mtihani mkubwa mkubwa sana. Tumeelewana vizuri? Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Nini unamfundisha? Akida, itikadi sahihi ya Allah. Kwa hiyo akiondoka pale yule mtoto anakuwa ni mushtaha, ana hamu ya kutaka kujua mambo kama yale. Basi kila siku haina umpigi huyu, utompiga. Umpige. Na mwimbo wake kasida yake ni hiyo. Abda'u bismillahi warrahman, na aza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Abda'u bismillahi warrahmani, mpaka mbele. Sasa huyu Mungu ni nani? Yaani wewe zungumza zungumza, mimi nilizungumziwa jambo hilo Kidogo akawa anaongeza pepo, alafu sasa unaelezwa moto. Kabla ya kufika moto tunaambiwa mizani, kuna mizani huko, kuna sirata. Basi wallahi mpaka siku ya kubaleghe mimi niliota sirata. Moja katika njia za mtu kubaleghe ni kuota, si ndio? Basi mimi sikuota mambo yale. Mwingine anaota asubuhi kajichafua ndio kishabaleghe huyo. Mimi usiku nimeota kiyama. Nimeota watu washahesabiwa, sasa wanakwenda motoni na wengine wanakwenda peponi. Njia ya kwenda huko ni moja tu, ni sirata. Nimefika mpaka pale katika sirata ile, watu wanakwenda, wengine wanavuka, wengine wanazama, wanaingia motoni. Ilivyofika zamu yangu naweka mguu, nimeamka. Mimi niliogopa, nikamhadithia wakati ule ndugu yangu yuko hai Omari, yeye alikuwa bado. Nikamwambia bwana bwana sirata kweli nini nimeiona usingizini, lakini mimi sijavuka, nimeamka, naogopa. Lakini yeye akaenda kumhadithia mzee, bwana jamaa kaota sirata. Nikamwambia hebu mlete kwanza. Unaona sasa, kesha balege huyu tayari. Umeona? Kwa hiyo mimi nimebalege na nini? Kiyama mzee. Nitacheza. Kwa nini? Kwa sababu kisaikolojia nilitayarishwa hivyo. Leo alhamdulillah kwa muda mrefu imamu na karibu sijakufa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nakwenda hivyo. Wewe si utaki, ndo nakwenda hivyo. Kidogo kidogo nakwenda nakwenda. Na wewe jitahidi jambo hili. Sawa eh? Alafu yanakuja yenyewe tu. Kila ukikaza mimi na huyo